Waluhya, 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 ndugu zangu Waluhya. Waluhya ni moto wa kuotea mbali. Now, Waluhya wamepigana na Wamasai pale Isinya. So Wamasai wameenda kupigana na Waluhya because ati Waluhya wanakula mabibi zao. Wamasai wamelala kwa kazi, hawakuli mabibi. Sasa kuna Waluhya wako huko wanawakulia mabibi. So vita imeanza huko mbaya sana. We, Mungu wangu. Don't worry about my shirt. Nguo yangu iko hivyo. Hapa ni mahali pa ventilation, niko gym kidogo. So nimetoka tu nitengeneze hii video. We, Waluhya, noma sana. Eish. Ukipata mtu ameweka bibi yake vibaya, chukua. Shwa. Waluhya wamepita nayo, Wamasai wamekasirika, ni vita.
Na sasa wanaendelea kuuliwa haki. Na venye Waluhya wako na umoja.
Hiyo mawe imemgonga hapa hiyo.
Ndio inamalizia.
Hiyo nimemalizia. Sasa zile nao alifanya hivi mkono akasema oi.
Unajua vita haiwezi simamisha anything.
Issues yao, lakini hizo issues ziwekwe kando, kwa sababu kila mtu wako hapa kama Mkenya kujivunia. Wale ndugu zetu wa kumekuja hapa walikuja kufanya kazi, wengine wanafanya hapa kwa Maua Flower Farms, wengine wanafanya bodaboda, ni hustlers ambao wanajitafutia chakula pia. Na mimi ninaomba tu wakazi wa Isinya pande zote mbili, to reason, wakuje pamoja, waache hii mambo ya, kwa sababu hii vita sisi wote tunaishi hapa hii town. Hii town yetu sisi wote, na tumeishi miaka na miaka na miaka nenda rudi bila furugu.
Na sasa wanaendelea kuuliwa haki. Na venye Waluhya wako na umoja.
Hiyo mawe imemgonga hapa hiyo.
Ndio inamalizia.
Hiyo nimemalizia. Sasa zile nao alifanya hivi mkono akasema oi.
Unajua vita haiwezi simamisha anything. Isinya kila mahali. Guys, rada ya huku Wamasai wanapigana na Waluhya. Ona
Ati wewe sio wa kwanza.
Wameua watu, wamekufa huku haki.
Wengi.
Eh? Wanapigana juu ya nini? Waluhya wanagongea wenye wamekufa ni kadhaa, tuwezi sema ni wangapi, but wako wengi. Wamasai na Waluhya, Wamasai wanasema Waluhya wanawagongea.
Sio watatu.
Watu wa bodaboda wanawagongea mabibi. Hapo ndio issue iko.
Huku kumeharibika.
1 point ama ni 2K. Niko 900. Ndio amerudi tena.
Hawataki kuona Masai karibu.
Sasa hii vita itasuluhisha.
Anaongelesha watu wanasema haitwa Wamasai kwanza ongea na wao mbele. Mimi nilikuwa pale.